Ya winga wa klabu ya soka ya Yanga kurahisisha mambo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison amethibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo anachosubiria yeye ni kuona tu zile barua za TFF zikirudi basi na kukubalika masuala yake ya mkataba akienda fresh, basi winga huyo atakuwa huru. Na yeye amethibitisha kwamba amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga tokea tarehe 14, ambapo ni mmoja kati ya mawinga ambao wamekuwa wakisumbua sana klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana katika nchi ya Tanzania, ambapo anaitumikia klabu ya soka ya Yanga akitokea kule Ghana, lakini umaarufu wake umemfanya mchezaji huyu kufanya mambo ambayo sometimes kiungwana yanaonekana sio mazuri, kwa sababu mchezaji unapokuwa ndani ya mkataba hautakiwi kuhangaika. Lakini kwa upande wa Yanga wao suala hili wanasema kwamba mchezaji huyo ni wao mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo kutokana na kauli kwamba Morrison amesema kwamba amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga, basi timu ambayo inamhitaji imsajili, basi wao wakishamsajili watachukua sheria kali juu ya timu ambayo itakuwa msajili, kwa sababu wanaamini Morrison ni wao. Lakini kwa upande wa Morrison amekanusha na kusema kwamba yeye alisaini mkataba wa mwaka miezi 6 na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kwa sasa yeye ni mchezaji huru, na tulimsikia akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanamfuatilia wakitaka arudishe vifaa vya Yanga ambavyo anavyo, na hii ilimpelekea kufuatwa usiku, na yeye mwenye kusema kwamba anahofia usalama wa maisha yake, ambapo alifunguka katika interview moja tuliona alifanya siku za karibuni hapa, na tunamwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni tegemeo sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza sana ni kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na jeuri hii imekuja baada ya mchezaji huyu kufanya vizuri katika Kariakoo Derby, yani ile mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyofanyika pale Uwanja wa Taifa tarehe 8, ambapo timu ya soka ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Timu ya soka ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na mchezaji Morrison. Lakini Morrison ndipo akaanza kuonekana kwamba ni mchezaji mkubwa. The end of the day mchezaji huyu tukaona akaanza kufanya visa vya hapa na pale kuhakikisha kwamba anaondoka katika klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu kuna timu kubwa zilianza kumtaka mchezaji huyu na kumlipa hela nyingi. Lakini kwa upande mwingine basi unavyoambiwa ni kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison kwa sasa amethibitisha kwamba yeye ni mchezaji huru na anatamani kurudi Ghana, anataka arudi nchini kwao akapumzike ili kujiandaa kabisa na timu hiyo itakayomsajili, ambapo atarudi mwezi wa 8 huko mwishoni. Na mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa kubwa sana hapa Tanzania. Tumemwona ni mchezaji ambaye anasifika sana kwa kutembea juu ya mipira, ambapo ana staili yake moja hivi ya kusprint na mpira ambapo akiwa uwanjani. Lakini issue nyingine ni kwamba mchezaji huyu amehusishwa vikali sana kutua katika timu za Uarabuni, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza Uarabuni, lakini baada ya kuonyesha kiwango safi Waarabu wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu, na ndicho kinachompa kichwa ambacho kwa sasa anaweza akapata mshahara mkubwa, akapata hela kubwa, kwa sababu mchezaji kiukweli hana timu, mchezaji hana sehemu ya kukaa permanent. Kwa hiyo kwa upande wake mwenyewe ameona kwamba kwa sasa anataka aanzishe maisha mapya, lakini viongozi wa Yanga wamechukizwa na suala hilo, kwa sababu Morrison ni mchezaji ambaye alikuja Tanzania chini ya Yanga, lakini angetakiwa aondoke vizuri, kwa sababu kama kuondoka sometimes sio unaondoka kwa shari, kwa sababu tunaona mpaka anapelekewa kufuatwa na viongozi wa Yanga akiwa kambini na wakitaka kumchukulia vifaa ambavyo wanadai ni vya Yanga, na maneno hayo alithibitisha yeye mwenyewe, lakini anavyodai alikuwa na marafiki zake ambao anaishi nao katika nyumba, basi viongozi wao walipofika wakaogopa, lakini the end of the day akawa anapigiwa simu za vitisho, ni yeye mwenyewe kwamba akasema kwamba anaogopa usalama wake hata kutoka nje. Hao ni maneno ya Morrison ambayo alifunguka na kusema kwamba kwa sasa yupo huru na kinachosubiriwa tu ni mikataba yake irudi kule TFF na mambo yatakwenda shwari. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako hapo, unamwongelea vipi Morrison? Kwa sababu ni mchezaji kila kukicha basi zinazuka sitofahamu, na tunajua kabisa moja kati ya klabu ambazo zinamtaka hapa Tanzania ni klabu ya soka ya Simba. Kupitia kwa msemaji wao Haji Manara aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye mwenyewe anasikia kwamba Morrison amemaliza mkataba wa mwezi mmoja, lakini kama wakimaliza basi Morrison akihitaji kutua Simba hawana budi basi kama uongozi utamtaka basi wataweza kumchukua mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Lakini issue ni kwamba mchezaji huyo kwa sasa amedai yupo huru, basi kuna uwezekano Simba wakamvuta, kwa sababu Simba kwa sasa wanajiandaa kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, na moja kati ya vitu ambavyo wanataka kufanya ni kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wazuri ambao wataisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Tudondosheni maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni usubscribe, comment, kushare na kulike. Bye bye.